Mhandisi Mheshimiwa Atashasta Justus Nditiye, ambaye kama mkoa tulifanya naye kazi kwa karibu na alikuwa ni mshauri mzuri kwa sekretariati ya mkoa wakati wote alipopata nafasi ya kupita mkoani, alipita pale tukashauriana naye mambo mbalimbali. Nilizungumza jana, lakini ningeomba nirudie tena kwamba alikuwa na ndoto na maono makubwa kuhusu mkoa wa Kigoma, na wakati wote alijitolea muda wake hata kama alikuwa amebanwa kupita ili kuchangia na serikali ya mkoa kuona namna ambavyo tunaweza tukachukua mawazo yake na kuendelea kufanyia kazi. Lakini kipekee ni waombe ndugu zangu wa Muhambwe na wa Kigoma kuendelea kumwombea marehemu na kuiombea familia yake iendelee na kushikamana kama ambavyo alikuwa ameshikamana na marehemu.
Nimekuja kuwaletea salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwako mke wa marehemu na watoto wa marehemu, lakini pia mama mzazi, ndugu, wana Muhambwe wote, baraza la madiwani ambao mmekuwa mkitaka kuanza kufanya kazi naye, wana Kibondo, wana Kigoma, wote mnapewa salamu za pole na viongozi wetu wa kitaifa. Nami pia kupitia nafasi hiyo hiyo ya kutumwa kuja hapa kutoa salamu za pole, nami natoa pole nyingi sana kwako shemeji yetu, mke wa marehemu na watoto, mama mzazi na ndugu na jamaa, na wanamhambwe, wana Kibondo, wana Kigoma wote, lakini pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu injinia ambaye leo ametutangulia mbele za haki alikuwa pia mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu waombolezaji, leo sio siku mzuri sana ya kusema maneno mengi kwa sababu ya huzuni kubwa tulionayo. Marehemu Injinia Nditiye amekuwa mtumishi kwa umma kwa miaka kadhaa, na baadaye alikuwa mtumishi wetu wananchi wa Muhambwe kwa nafasi ya ubunge. Lakini hakuishia hapo tu. Serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mtumishi mzuri sana kwa nafasi ya naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, yeye akihudumu kwenye nafasi ya mawasiliano katika kipindi chake chote cha uongozi ndani ya serikali. Amefanya kazi nzuri sana kwenye taifa hili, amewatumikia Watanzania kote, lakini pia utumishi wake uliwezesha serikali kufanya vizuri sana, na ndio kwa sababu leo Mheshimiwa Rais akanituma, nenda katuwakilishe na useme hayo machache tu yanayothibitisha namna ambavyo Mheshimiwa Injinia Nditiye alivyotoa mchango wake katika kuifanya serikali yetu kufanya vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.